Maisha mazuri, yani kuanzia utoto wake hadi anamaliza masomo yake hadi sasa hivi anavyoendesha maisha yake. Kwa kifupi, amepita kwenye misingi mingi sahihi katika malezi ya wazazi wake wote wawili. Lakini bahati mbaya kwa sasa baba yake hayupo, yuko mama. Sasa bwana alivyooa, nilikuwepo, na baada ya ndoa yake akawa apata nafasi ya kuishi na mke wake pale nyumbani kwao. Kwa sababu nyumbani kwake yuko yeye, mama yake mzazi, mkewe na bibi yake. Sasa bibi yake ni kati ya watu ambao wako naye karibu sana tangu akiwa mdogo. Alikuwa anampenda sana. Kwa hiyo hata alivyooa bado ukaribu wake na bibi yake ulikuwa karibu zaidi. Kiasi kwamba hata mkewe hakuwahi kumuita mke. Alikuwa anamuita kwa jina lake. Ila tu bibi yake, "Oh, mke wangu wewe." Unajua utani na bibi na mjukuu tena. Kwa ile mke wangu ikawa amemkaa kwa mke kwa bibi. Kwa miaka yake mingi na mkewe yalikuwa ni maisha ya unyonge sana. Unajua, kwa mke ambaye alikuwa na matarajio makubwa kuolewa na msomi na mtu ambaye anatoka kwenye familia bora kama yeye, maisha yake alikuwa na matarajio yake. Lakini bahati mbaya alipofika pale hakuyakuta hayo. Yaani upendo wake ulikuwa kama vile kama vile kuna vitu anavitamani kwa mume avifanyi. Hata kumuita tu mke wangu amwiti. Kwa mke alikuwa mnyonge sana. Wakaendelea hivyo kwa muda mrefu kidogo. Sasa siku moja akiwa kazini alipokea simu kutoka kwa mama yake. Bwana, kupokea kilio nini? Ah, mkeo amefariki. Ah, jamaa akaanza kulia kazini. Kalia sana. Pili pale, jamani, tumchukue nini, tumsindikize wa kufanya kazi wenzake tena. Kwenda nyumbani kule wakuta maturubai tayari pale. Jamaa akalia sana. Garagara sana, akasema maneno yote, oh, mke wangu nisamehe sana. Natamani mke wangu ningepata nafasi nyingine, nafasi bora zaidi ya kukwambia ninavyokupenda. Hali ya mwaga. Mwaga, mpaka hata mama mtu akaanza kumshangaa tena.
Ya kutosha.
Unajua umembembeleza mpaka jamani huyu mbona alikuwa mpole sana. Analia na maneno yote. Sasa wakati analia mara mkeo akatokea na masufuria pale. Jamaa akashtuka, hii siuka Israeli hapo. Na masufuria tena. Anaenda kupika kwenye msiba. Ah, jamani. Akapiga moyo konde kidogo, lakini bumbuazi ilimkaa. Kumbe ile taarifa ya mkewe kwamba amefariki, bibi yule mama yake alikuwa amemaanisha ni bibi yake. Bibi si ndio alikuwa amezoea kumuita mkewe? Sio mke wake kama ambavyo alikuwa anamlilia. Kwa hiyo sasa kwa mara ya kwanza mke aligundua jinsi jamaa anavyompenda bila kuwahi kumuonesha hata siku moja. Nitakupa mfano wa maana
Kwa kweli.
Sasa hii tumeanzia mbali kwa sababu leo ni ya kipekee zaidi. Huyu bwana ninavyokuambia, background yake ni mtu ambaye alisoma kuanzia ile ni darasa la awali. Darasa la awali ni nursery au ni ile la kwanza?
Awali. Nursery.
Chekechea, si ndio?
Vidudu.
Vidudu. Yaani kuanzia vidudu mpaka anamaliza masomo yake yote. Muda wake wote aliotumia akiwa bweni, boarding. Unajua ile alisoma boarding.
Okay.
Sasa hapa ndipo ambapo mjadala wetu ulipo leo kwenye Lenzi, tukiangazia umri sahihi wa watoto kusoma bweni katika masomo yao. Na hii ni athari ambayo huyu jamaa amekuja kuionyesha ukubwani, ambayo wengi kama yeye wanaishi nayo, yale matokeo ya kukosa malezi ya karibu na familia katika umri mdogo kutokana na kutengwa na kwenda kusoma katika shule za bweni ama boarding, kama ambavyo sisi tunaita kwa kimombo. Sasa hii ndo zile athari za moja kwa moja za kisaikolojia ambazo kwa mujibu wa watafiti wanafanya, wameeleza kuwa watoto wengi wanaosoma katika shule za bweni wakiwa katika umri mdogo wanakutana na matatizo ya kisaikolojia na kiakili, ikiwemo kujitenga, msongo wa mawazo pamoja na huzuni ya ndani ya moyo. Huyu ni rafiki yangu kabisa ambaye nimekupa kisa chake. Lakini kuna wengine ambao tunaishi nao mtaani wakiendelea kuyaishi haya kutokana na athari za muda mrefu walizopitia baada ya kusoma bweni. Sasa umri upi sahihi Wa kumpeleka mtoto wako katika shule ya bweni. Mwezi wa 9 leo tarehe 2, si ndio? Shule zimefunga. Watoto wamerudi, wengine waliokuwa boarding huko bweni huko.
Wengine
wapo mitaani. Sasa shule zimefunga na tathmini zinafanyika na tunazungumza kwa pamoja kama jamii na wazazi kuhusiana na tatizo hili ambalo wengi walioni kama ni tatizo. Sasa kwa mujibu wa ripoti ripoti ambazo zimewahi kufanywa pia na UNICEF Tanzania mwaka 2022 zinaonyesha kuwa 15% wanafunzi wa shule za msingi binafsi wanaoishi bweni wana umri wa chini ya miaka 9.
Lao.
Asilimia ngapi hiyo? 15.
Mbona balaa?
Chini ya miaka 9, manake hawa hawastahili kusoma katika shule hizo za bweni kwa sababu ya umri wao kuwa mdogo zaidi, kujitenga na malezi yale ya familia. Sasa inabidi tuwaulize wazazi wenyewe, hususan wa mama, jamani, vipi, mbona siku hizi imekuwa kama ni mambo ya fashion kumpeleka mtoto boarding katika umri mdogo?
kwa kweli Kwa hata tujue wasemaje?
Waseme hao.
Kwamba ni kukwepa majukumu kukaa na watoto zao nyumbani ili waweze kujitegemea wenyewe, lakini si sahihi kumpeleka mtoto mdogo boarding, kwa maana anakuwa yuko mbali na malezi ya mama. Mtoto analelewa na mama kwanza, halelewi na mtu mwingine. Mwalimu anafuata baadaye, baada ya mama kumlea mtoto wake. Kwa unaona si sahihi kumpeleka mtoto mdogo boarding ikiwa bado umri wake hujafika kujitegemea mwenyewe na kujitambua.
Tunapopeleka watoto wadogo hawa boarding, kwanza tunawatesa. Unakuta mtoto anajisaidia, hana mtu wa kumsafisha, mpaka yule matron wao atoke akaitwe amsaidie. Kwa kweli tunawatesa watoto. Kikubwa tunachofanya tunawapeleka watoto boarding, sio kama tunapenda. Saa zingine unakuta huko nyumbani labda umeajiriwa na serikali, mtoto yuko pale, huna mtu wa kumwachia, huna chochote na kufanya, unakuta unaona ushateseka wewe na mtoto, unaona tu bora nimpeleke boarding. Lakini kumpeleka kule boarding sio kama unapenda, unampeleka kwa shingo upande. Unamwacha, siku ukienda ile unaenda kumsalimia, ukirudi analia, wewe mwenyewe unaona ukirudi nyumbani mama umelia. Ila unakuwa una jinsi ufanye nini. Ndio maana unakuta tunapeleka watoto boarding wakiwa wadogo.
Mimi wa kwangu nilipompeleka boarding mara ya kwanza, hata mimi iliniathiri kisaikolojia. Kiukweli kama wiki 2-3 zote nilikuwa yani sijielewi elewi, moyo unauma, lakini baadaye nilikuja kuzoea. Lakini likizo ya kwanza alivyorudi nyumbani, kitu cha kwanza nilichokigundua, kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya nyumbani havipo tena. Maamuzi yake yalikuwa ni yani anakusikiliza, lakini kuna vitu anaamua yeye anavyovitaka. Yani tayari psychologically ameshakuondoa katika maamuzi, anakuitikia kama mtoto, lakini watoto wana tabia ya kusikilizana sana wao wanachoongea. Kwa hiyo unakuta kuna vitu fulani atajiamulia yeye mwenyewe, na hata atakapokuja kuwa mkubwa, yani upende usipende, huyu mtoto wakati mwingine sio rahisi kukusikiliza wewe unachosema. Utasema, lakini maamuzi yatatoka, kwa sababu tayari ameshatoka mikononi mwa sehemu moja, amekwenda kwenye sehemu nyingine ambayo inamfanya akue kivingine.
Kuna faida pia ikiwemo ile kwamba kumuongezea mtoto uwezo wa kujitegemea mapema, kujifunza kujitegemea katika maamuzi, kujitegemea katika maisha, kukua na kukoma haraka. Lakini athari zake ni kubwa zaidi kuliko faida ambazo zinatajwa. Sasa ukiwasikiliza wazazi hapo wanakuambia bwana, wakati mwingine inatulazimu hali ya maisha hiyo jiji gumu hili. Ukiangalia katika majiji ya pilika pilika nyingi na majukumu ya kimaisha kwa wazazi, wakati mwingine inawalazimu kuambia bwana, sasa watoto hawa wacha tu huko wakae chini ya uangalizi katika shule hizi za bweni ama shule za boarding.
Bwana.
Sasa ukiangalia hata research ama tafiti ambazo zimewahi kufanywa pia na Wizara ya Elimu nchini Tanzania mwaka 2023.
Ndio.
Zilibaini kwamba kuna ongezeko kubwa la shule za bweni za watoto hasa mijini. Kutokana na changamoto za ajira na shughuli nyingine nyingi ambazo wazazi wanakuwa nazo zinazowazunguka. Sasa wataalamu wanaona fursa hii. Nyie si mko busy, sisi tunatengenezea shule za bweni hapa, waleteni watoto hapa. Na wazazi wanakimbilia hapo. Kule anapata kila kitu.
Kila kitu unaenda kumchukua mwisho wa mwezi au weekend au nini nini. Sasa moja ya athari kubwa ni hiyo kupoteza bondi kati ya mtoto mzazi ama mtoto na familia yake.
Aha.
Nilikupa kisa mwanzoni hapo cha rafiki yangu ambaye ni kati ya wahanga wa kusoma mapema katika shule hizi za bweni.
Hatari sana.
Hatari bala. Sasa nilizungumza pia na mwanasaikolojia mtaalamu Justus August. Afafanue kidogo kitaalamu mambo kama haya.
Yapoje yapoje bwana.
Yapoje yapoje.
Hizi tabia zote tunazoziona huku ukubwani ni matokeo ya malezi ya mwaka tangu mtoto akiwa mdogo mpaka kufikia miaka 6. Yaani ukiona mtu anayetukana watu, mtu ambaye hapendi kurudi kwao, mtu ambaye hana hofu ya Mungu, mtu ambaye haoni umuhimu wa kuwa kwenye mazingira yenye amani, hivi vitu vinatokana na malezi aliyopata utotoni. Kwa hiyo kama unampeleka mtoto shule ya kulala katika umri wa miaka 2, 3, 4, 5 mpaka 10, ina maana unakimbia majukumu yako. Kwa sababu mimi ni product ya familia iliyonilea nikiwa na umri ule wa mdogo. Kama natosha kwenye jamii, ina maana nilikuwa natosha kwenye familia. Kama kuna sehemu nilionekana kupwaya, ina maana wazazi wangu walichukua jukumu la kuninyoosha au kunirudisha kwenye mstari. Wasiwasi wangu ni kwamba huko shuleni tunakowapeleka ni watu wangapi wanaweza kuwaangalia watoto. Unaweza ukakuta yule mama au dada, shangazi, wanaitwa auntie, wanaowalea wale watoto. Unakuta mtu mmoja anahangaika na watoto 10 mpaka 15. Wote hapa ambao ni wazazi. Fikiria ukiwa na watoto watatu tu wa umri sawa pale nyumbani, mziki wake. Hawa watu wameenda shule. Lakini even if you are there, yani hata kama upo, huwezi kutosha na hauwezi kutosha. Kwa hiyo ninachoweza kuongeza hapo kwamba usijichukulie poa wewe mzazi. Yaani usijione kwamba huna uwezo au hauna muda wa kukaa na watoto wako. Ule muda dakika 10 baba unazoweza kuja ukaspendi na mwanao ni za maana sana huko ukubwani. Sisi ambao tupo kwenye haya masuala ya saikolojia tunaona shida tunazozipata kwenye kunyosha ndoa za watu. Na unakuta hawa watu wote, unakuta huyu kakulia shule ya boarding na huyu kakulia shule ya boarding, au mmoja kakulia kwa wazazi, mwingine amekulia shule ya boarding. Hawawezi kumatch.
Kumbe kati ya mwaka mmoja mpaka miaka 6 pale ndo tunapata binadamu ambaye tunajua atakuwa nani.
Ndo huyu.
Sasa unajua pia kuna tatizo lingine hapa bana. Unajua pia mtoto ambaye haendi boarding katika umri huo wa chini. Tumewahi kuzungumza hapa na Kisa Daniel. Huyu mtoto anaamshwa mapema sana.
Wapo. Utaona wengine saa 10 tunakutana nao kwenye daladala au kwenye nini?
Yaani Afrika mtoto mdogo akutana naye mtoto mdogo kaamka.
Alfajiri anawahi shule.
Ukifuatilia sana maisha ya Afrika nadhani haupumziki.
Yaani hata ukifa pia upumziki. Maana hata ukifa unaweza kupewa kazi za kuwa mzimu wa mkoa wa ukoo, utatue shida za ukoo. Pewa bwana huyo.
Ukifa hata kuja kwenye kaburi lako upumzishwi.
Wanaanza kukuomba, oh, sasa tutatulie shida mbalimbali. Wanapewa majukumu mengine.
Ukiwa mdogo upumziki. Unaenda boarding upumziki, ukikaa nyumbani unaamshwa mapema.
Na kati ya vitu ambavyo mimi nimewahi kujiuliza pia, unajua katika mipango mingi ya wazazi hususan kwenye kuamua makazi ama kuhama, huwa wafikirii hatima za watoto wao.
Sasa
Labda sisi tunaamua wewe tunahamia Kibaha. Mtoto wetu anasoma wapi? Anasoma Posta. Sisi wazazi mipango yetu yani haimuhusu. Tukishahamia yeye ataendelea na maisha.
Afu kweli.
Yaani katika plani zetu zote tutajifikiria kazini huko na kazini mbali, huko na wapi mbali.
Atumuhusishi mtoto.
Yaani maisha yetu yani haipigi calculation za maisha ya mtoto na shule ama mtoto na eneo ambalo haina shida, tafika tu.
Kawaida.
Tamka mapema. Tamka mapema ndo ukomavu. Unaambiwa usijali, ukimaliza shule utalala.
Sasa hapo utalala.
Huo ni uongo.
We, maliza.
Huo ni uongo.
Sasa unakuta mzazi kwa kweli alikomazwa, anaamua kumkomaza mtoto.
Bwana, ni tatizo kubwa linalohitaji mjadala wa kitaifa kuamua hatima ya pamoja. Unajua kuna sera inayotuongoza, sera ya elimu inatoa mwongozo mzuri sana kuhusiana na umri sahihi wa wanafunzi wanaostahili kukaa bweni. Lakini pia sasa hii sera pamoja na mwongozo uliopo, bado majukumu ya familia na wazazi wengi Wanajikuta wanapingana na mwongozo huo na kuruhusu. Unajua Wizara ya Elimu hairuhusu hiyo. Hata kama baadhi ya shule ambazo zina watoto ambao wana nini hiyo, kuna masharti wanapewa. Kuna masharti, yani ufanye kiholela. Lakini pamoja na hayo yote bado mzazi anakuwa na jukumu namba moja la kuhakikisha mwanae yeye anakuwa chini ya mikono yake, chini ya uangalizi wake katika umri huu wa kumjenga, kutoa product bora ambayo baadaye mtu atajivunia kwamba huyu ni binadamu anayetosha kwenye jamii, kama mwanasaikolojia hapa alivyosema kwamba bwana, usijichukulie poa, dakika zako 10 wewe mzazi za kukaa na mwanao. Sasa una muda lakini dakika 10 zako baba zinatosha, zina maana kubwa sana kwa maisha yake ya baadaye.
ni nyingi,
So nakaa tena baadaye hapa akisikia kuhusu watu wanapiga stori za baba, baba anayemjua ni baba mwenye nyumba tu au baba paroko. Bwana, tuishie hapo
kwa leo. Basi bana, siacha tuishie hapo, alafu tufanye namna hii bwana. Cha kufanya bana, ndio hivyo, tuone jinsi gani tutaokoa hiki kizazi na mambo mengi kama haya. Unaendelea kusikiliza Supa Breakfast EastAfricaRadio. Mimi ni Samson Charles.